Labda kwa wanadakia ndumba waoneshe kwamba jinsi anavyodaka vile anavyoonyesha. Mimi nimesema tu kwamba goalkeeper wa kwanza ukimtoa Diarra mpaka namba 10 ni Diarra, wengine watajua wenyewe.
Yaani
Goalkeeper namba 1 ni Diarra mpaka namba 10 ni Diarra.
top 10 hiyo, top 10 ya magolikipa.
Zote zake.
Wanaofuata watajijua wenyewe, gombania goli, kiwango kinashuka, kiwango kinapanda. Ayubu alocheza leo akicheza na Mtibwa kesho anapigwa goli hapa na Rufiji goli. Sasa ndo golikipa gani huyo?
Sawa, Pacome Zouzoua
Pacome Zouzoua ni kama Zidane, nusu Zidane nusu Pacome Zouzoua. Yule ni mtu hatari, yule mtu ni hatumpati tena Yanga, lakini tutauza na tutanunua mwingine. Pacome Zouzoua unaona kaonesha kila ufundi, kafunga magoli ya ajabu duniani hakuna.
Yule hamna uhakika wa kubaki naye.
Huyo ndo Pacome Zouzoua. Hatuna uhakika sasa mtu akuleta bilioni 9 unamkataje?
Yule ni kama kiwembe anakata.
Pacome sasa tunamuuza bilioni 9, wewe unakataje? Unakataje bilioni 9? Wewe unazo? Hatuwezi kukataa. Bilioni 9 ni bajeti ya Simba miaka 4. Sasa unakataa vipi?
Sio bilioni 24 tena.
Simba ana bilioni 24, thamani yake bilioni 24 Simba.
Alisema
Simba hata bilioni 20 mtu hainunui. Simba uwanja wake Bunju ukiuuza mpata milioni 12, milioni 18. Kwa sababu uwanja wa Simba Bunju, mimi natembelea sana Bunju. Nusu tope nusu uwanja. Kwa hiyo Simba hawana hata duka la spare. Simba kote wamepangisha pale. Hebu niulize swali lingine, usiniulize habari za Simba bwana.
sawa, mmeshinda leo, mko kwenye nafasi ya tatu.
Ndio. Ndio.
Mchezo unaofuata tutausubiri kidogo, lakini mnaenda Dodoma kucheza na Kitayosce tarehe 22. Hii dozi ambayo mmeendeleza bao 3-3 hapa nyumbani, inawezekana ikawa ni kasi mpya kuelekea kwenye mwendelezo wa ligi ambayo bado mna nafasi nzuri.
Kitayosa tunaweza shirikisho? Hii nini Azam Federation?
Hapana, nazungumzia ligi.
Kitayosa nini? Kitayosa yupo kwenye ligi kumbe? Ah, timu zingine bora watu wachie tu sisi tuchukue likombe basi. Mimi sijui kama Tabora ndo ipo kwenye ligi. Tabora inacheza na Yanga.
Si ndo Tabora United?
Ah, hii mambo mengine nataka timu zife ujue. Mimi sijui kama kuna timu inaitwa Tabora United. Sijui kweli tena.
Kwa kwenye ligi wewe unamtambua nani hapa?
Mimi namtambua Azam nimempiga 3, namtambua Simba nimempiga 5, namtambua JKT nimempiga 5, namtambua KMC nimempiga 5. Ndio hizo nazitambua. EFC anashuka daraja sasa hivi. Kapigwa juzi.
Ila yupo bado.
EF anashuka na Mungu yuko hapa nakwambia EF anashuka daraja.
Lakini kwa nini wana Yanga mnamchukia EF? Nimeona hadi afisa habari kila EF akifungwa anapost.
Anashuka na tunafurahi. EF ni kama ex wako. Atakonda mbwa yule mpaka atajijua.
Kisa kuwafunga tu, yani Young Africans kama hamstahili kufungwa hivi.
Nakwambiaje? Mbwa yule atakonda yule atabaki mifupa tu. Anashuka daraja hapo EF.
Mnampa laana kwa hiyo.
Tushamvulia nguo EF, tumemvulia nguo. Ana
Siku mbili ambazo timu zetu zimecheza za hapa nyumbani michuano ya kimataifa. Kwa upande wa Simba golikipa alikuwa kwenye kiwango bora sana, lakini leo pia Young Africans golikipa alikuwa kwenye kiwango bora sana. Inaweza kuwa ni darasa kwa makipa wazawa kwamba quality ambazo zinasajiliwa kutoka nje zinaonyesha. Sasa hivi Simba huoni hata haja ya Aishi Manula kuanza, Ayubu akiwepo. Yanga leo hii nje kuna Metacha, kuna Msheri, wote ni magolikipa wa timu ya taifa, lakini namna ambavyo anafanya Diarra huwezi kuwa na maswali kwa nini wale wako nje.
Wako nje wale kwa sababu kwanza ukiangalia Metacha ni golikipa namba 2, namba 3 kwetu sisi. Namba 2 mimi namhesabu Msheli kwa sababu Msheli ni pia bado ni under 20. Afikishi miaka 25 ile ya ukweli kabisa, ni mtoto mdogo. Huyu Msheli lazima ajifunze kwa Diarra kwa kila kitu, kuanzia miguu mpaka kichwa ajifunze kwa yule. Kwa hiyo tunavyosema kwamba Diarra ni golikipa bora na wao.